Linturi na akina Kadhuri wakasema sisi hatuwezi kimbia. Huku kwa kikwetu, Mheshimiwa Deputy President, mwanaume ametairi ni hatia kukimbia. Akionekana na watoto na vijana. Ndio uliona Mithika aliniambia tukiakuma tuka turie tukiakukimbia tu mimi sisi tutakuwa bie. Tukasimama pale, mawe ikatupwa na mkutano ukaendelea. Baada ya mkutano, Riggy G akaniambia lazima nitue katika ile eneo nipate kushukuru. Wakaingia na rais kwa ibada, wakatoa shukurani. Pia akanieleza lazima turudi pale tuchinje watu wa kule. Nikamwambia sasa, Your Excellency, hata tukirudi kule kwa kuchinja na kila kitu, iko shinda hapa, na ninasema hii ni historia inatimia. Mwaka huo huo ulikuwa na laana kidogo. Mwezi wa pili Deputy President alikuwa amealikwa hapa, our president today na the presiding bishop then, ikawa na vurugu upande ya Kirinyaga na pia hapa ukawa na vurugu kidogo, ile safari ikakwama. Kama vile wamesema sisi ni watu wa hali, hasa sisi ni watu wa kusema ukweli, Your Excellency, kama wewe tu. Tukamwambia tukipita lazima hii president aingie hapa ama deputy president afanye nini? Kwa kusema ukweli, wewe ukabeba ile bendera na sisi tuko na wewe siku ya leo. Na hii shinda kubwa sana. Jana tulikuwa tunaongea na captain, akaongea na chairman wa mjengo, akamuuliza hii kanisa nimeingia mara tatu, kwani mnakula pesa? Jana jioni usiku. Lakini ukiangalia captain, umesikia huko nyuma iko na ghorofa tatu, iko na conference room, iko na kila kitu. Nikamwambia utaingia uone kama wanakula nini. Kwa hivyo hii pesa ikuliwi, na hii kanisa leo unamaliza kwa sababu mkuu wa serikali yetu amefika wapi? Hapa. Your Excellency, these are real hustlers, wale ambao katika kanisa. Na unajua hata Maromba ameshangaa na hata wengine, kwa sababu hii ni kona ya mlima wa Kenya. This is the farthest and the most northerly constituency in the entire Mount Kenya region. A few kilometers from here is just a peripheral mountain, very dry, which is basically useful for pastoral farming. Then you hata jana tulikuwa na majangili kidogo na wakapata kuondoka na ng'ombe zetu. Sasa hiyo shinda umetuweka pia kwa ramani ya nini? Ya Kenya. Ama namna gani? Angwe bwira antu betu deputy president kuyo kuchangira na kuyantu kuyiri ngwe mpotho. Kwe tayari na mbeca? Mko tayari na pesa? Sitaki kusema mengine, Your Excellency, nataka kusema hivi tu. These people are extremely loyal. Hawa watu kama leo umefika hapa, Mheshimiwa Linturi wanamjua, it is man to man. Hata wakiambiwa siku ingine ni jambo lingine hawawezi. Kwa hivyo jina lile wanajua sasa ni His Excellency the President of the Republic of Kenya na Riggy G wakiwa viongozi wa Jamhuri ya nini? Ya Kenya. Kuna mambo mengine, Your Excellency, hatuna muda, tuna wajumbe na umeniomba hao wajumbe wetu wasinene. Mtu atasema jina na mahali ametoka. We mwenyewe unajua pia iko maneno hapa kaunti ya Meru. Na mtu hajui maneno iko kaunti ya Meru. Tunasikizana? Amesema kwa sababu nyinyi nyote mnajua. Hakuna maana ya kuingia hapa kusema hiyo nini. Tunakubaliana hivyo? Si kila mtu anajua. Kwa hivyo hakuna mambo ya story tena, ni jina na by before one atakuwa ameondoka. Ndivyo ameniomba, na sisi tuko kwa ratiba yake, kwa sababu ratiba ya kanisa imefanya nini? Imekwisha. Tunakubaliana hiyo? Okay, asante sana. Na waomba wajumbe wetu, Mheshimiwa Rindikiri kuwa chairman, pengine wakimaliza kusema jina na constituency utasema wawili bila kusema mambo mengi. Mheshimiwa waziri pia nitamkabidhi mamlaka hapo ndio apate kumwalika president. Lakini kabla hayo, viongozi wote wa County Assembly of Meru, simameni wangwana. Mmeingia kwa wingi kwa mwaliko wetu, simameni. Tokeni hapa mbele. Muonekane tu na His Excellency, muwafungie mkono nyinyi. Ni kuonekana tu, kindly, kindly, unaona Bwana Mpuru, Your Excellency, you can see the entire team. 3/4 of the population of the Meru County Assembly are here. Due to time constraint, na Mheshimiwa Rais, Deputy President anasema samahani, anaondoka hapa before one. Tunaweza kubaliana hivyo? Itowetekaniria buloi kwa heshima, sio kukupenda yangu. Ningependa tukae tuongee na hiyo mambo ingine iendelee. Asanteni sana. Eh? Manjina. Shika sasa. Shika, shika. Manjina.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, all protocols, mimi naitwa Mwenda Ali, I'm the Deputy Speaker, County Assembly.
Wewe waseme manjina.
Okay, sawa sawa. Tuko na Mheshimiwa Makasi, Honorable Makasi, Nkuene Ward. Honorable Agnes Karimi, nominated. Honorable Gacheri Muthuri, nominated. Honorable Sarah Gaki, nominated. Honorable Doris, Honorable Mutea Abo Central, Honorable Ken Kianjai, Honorable Mubichi Nyaki West, Honorable MM Igoji West, Honorable Caleb Municipality, Honorable Felix Ruirero Rea, Mwenda Ithili, Minority Leader, Honorable Faith Kananu, nominated. Honorable Mugambi Josephat, Kanuni Ward, Honorable Salome Mutua, nominated. Honorable Bario Adhiro Gaiti, Honorable Kirinya Mwenda, nominated. Honorable Morris Akirang'ondu Ward, DMK Abo East, Honorable Kangwana Maua Ward, Honorable Patrick Ntima West, Honorable Mutuma Kisima Ward, Honorable Kombole Martin Timau Ward, Honorable Patrick Ntunene Ward, Honorable Nkunja Kiongo Ward. Thank you very much.
Okay. Samahani watu wetu, waheshimiwa wajumbe wa County Assembly, Bwana Mburugo yuko Tanzania ambaye ni MCA wa ili wondi, kwa hivyo hatuna yeye siku ya leo. Tuko na Mheshimiwa Midhiaro Patrick hayuko na hao wengine. Tuwe radhi, unaona vile tunaharakishwa. Sawa sawa. Naomba wajumbe wale wameandamana na Mheshimiwa Deputy President pia wasimame tupate kuwatambua. Kindly. Wametoka nje ya hii county. Mheshimiwa Kiongi, rafiki yangu sana, mpigie makofi. Mheshimiwa Menjadok kutoka Nairobi, mpigie makofi.
Acha niseme tu.
Eh?
Niseme.
Sema jina wewe mwenyewe na constituency.
Okay. Okay, asante sana His Excellency. Kwa majina mimi naitwa Peter Kihogi. Thank you.
Your Excellency the Deputy President, Cabinet Secretary, Church Leadership, Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina naitwa Benjamin Gathiru ama Mejja Donk, mbunge wa Embakasi Central. Na asanteni sana, nimefurahi kufika hapa kwenu. Ile kitu tunasema mlima ikae pamoja, kama vile kitabu ya Mungu inasema in Psalms 133 that how. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyu ni chairman wangu wa Education Committee, Bwana Julius Mwele, yuko Tinderet. Wale walimu wako hapa, ile kazi huyu bwana anafanya, tumfungie makofi. Wanaangalia mambo yetu maslahi yetu.
Na pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge. Naibu wa Rais, nimekuja hapa kama mmoja wa viongozi wa huko Rift Valley kuambia hawa wananchi na watu wa Mlima Kenya, asante sana kwa kazi nzuri mmefanya, na sisi pale chini tuko nyuma yenu kwa kile chochote, na naibu wa rais wetu ambaye ako hapa. Nilipokuwa kule bungeni miaka zilizopita, nilijua vile naibu wa rais alipigwa na rais aliyestaafu, alisumbuliwa, akapelekwa kotini, akapelekwa wapi ili awache rais. Mimi nataka niseme hivi, tuko pale pale pale.
Na mimi naitwa Lydia Haika Mizighi, ni mama kaunti wa kutoka kule Taita Taveta kule Kwale. Asante sana. Nimekuja hapa na mimi nimeandamana na naibu wa rais. Tumeambiwa kiongozi atembei peke yake, si ndio hivyo? Sisi tumeandamana na naibu wa rais ili tuje tukamshukuru Mungu pamoja na nyinyi na tufanye kazi ya Mungu mahali hapa. Na nikiwa nimeketi pale nimeangalia theme ya kanisa ya mwaka huu, Divine Remembrance and Honor. Nyinyi watu si mmekumbukwa jamani, si mmeheshimika? Mungu awabariki. Nataka kuwaambia hata sisi kule Kwale tumesimama na serikali, tunamshikilia rais wetu William Samoei Ruto na naibu wake akiwa ni Rigathi Gachagua. Tumewashikilia kabisa, na asanteni hata nyinyi kuendelea kuwashikilia. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimianeni. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua nafasi ya kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kufika hapa. Your Excellency na viongozi wote wa kanisa, nimefurahi kufika hapa. 3 days ago kuna kitu ilikuwa ikiniambia nipate deputy president mahali anaomba neno. There was a reason to it. I was so blessed. Nimebarikiwa sana na kuhubiri kwako Bishop. Nimebarikiwa sana. Kuna vitu viwili nimechukua na sitasema, ninajua mimi mwenyewe peke yangu. Habari zenu lakini, ninaitwa Eliza Chelule kutoka Nakuru, mama kaunti ya Nakuru. Na tumefika kuomba na nyinyi, kurudishia Mwenyezi Mungu asante, tumuonyeshe tuko kitu kimoja. Sijui kama ni wangapi wamekuja Nakuru. Nakuru kule tuko na viongozi wa Meru wengi sana kule. Tuko na Kadhambi na wengine. Na tuko kitu kimoja kama wananchi wa Kenya. Nimefurahi kufika hapa. Marafiki niko nao kama Kajuju ni rafiki yangu, tumekaa na yeye katika bunge. Huyu mheshimiwa ambaye ni wakati yake ya kwanza ameonyesha leadership na tumekuja kusimama na yeye. Mama Kaunti pia amenifunza sana neno la Mungu, amekuwa tumekuwa tukiomba pamoja na yeye ni mama wa nguvu, na viongozi wote wenu msimame pamoja. Kuna ujumbe amesema ati Mmeru mwenye ametahiri hakimbii. Ni hivyo wanaume wote hata kama hawajatahiri Linturi hawezi kimbia. Asante sana, Mungu awabariki.
Pia tulipatana huko. Mimi naitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha, Nakuru County. Nakuru County iko Rift Valley, ndio mlango ya Rift Valley. Na kama my mama county amesema.
Congratulations, my brother. Katika ile muda ambayo imepita, umekuwa tukihangaika sana, na hapa ilikuwa part of the centers ya kuhangaisha. Wakati niliona hii jina nilifurahia sana. Huyu shikilieni yeye, na tutawasaidia hata katika back door. Nitaomba Deputy President atasikia hiyo, lakini tutasaidiana hata katika ile department nimepewa na Deputy President. Unajua hata yeye mwenyewe alisema yule father anakuwa sakramenti kubwa kuliko wengine. Sasa hiyo kubwa nitasaidiana na wewe ndio watu wa East pande, at least watu wamesaidika. Yangu tu machache, taniongeza tu dakika moja kwa sababu mwili yangu ni kidogo, lakini nimesumbuliwa na hii maneno ya mwili sana, lakini huwa nawaambia kwamba it is not the size of the dog in the fight, but the size of the fight in the dog that matters. Mimi niseme tu mambo matatu na sio ya rais. Ya kwanza ni washukuru sana kwa kuchagua the Kenya Kwanza administration under the able leadership of our President William Samoei Ruto and our very own able Rigathi Gachagua, the truthful man. By doing so, haswa kwa kanisa niwaeleze, you did the right thing and the church is protected under the leadership of the current president and his deputy. Sitaki kurudi nyuma, lakini nyinyi mnajua there was a lot of threat towards the church kwa ile administration ambayo imepita. Jambo la pili, niseme kwamba serikali ya Kenya Kwanza, na niongee tu kama National Organizing Secretary kwa sababu chama pia ni custodian ya promises ya serikali. Under the leadership of the president and his deputy, there is a plan. There is a plan for Kenyans. I can assure you, I have no iota of doubt kwamba the president and his deputy are going to deliver this country. We are coming from a past when there were a lot of issues, and an economy that was completely destroyed by the past regime. There is likely to be a few issues here and there, but nawaomba, the problem in this particular nation is not that of a Panadol. It requires surgery. And I want to applaud you, the president and the deputy, for not taking shortcuts in the Kenyan economy. Going the full surgery route so that we can do things the right way. Give the administration time, and there is no doubt that it is going to deliver. Asanteni sana na Mungu.
Mpigeni makofi. Asante sana waheshimiwa. Nataka kuwatambua chairpersons wa parastatals wale wako hapa wasimame. Naomba radhi, hatuna muda. Tuko na chairman pia wa Njuri Ncheke na wazee wa Njuri Ncheke wale wako hapa pia wanaweza. Kuna wazee wa Njuri Ncheke wako hapa? Hebu keti chairman, simama. Chairman wa Nyayo Tea Zones. Hapa tuna chairperson mnamjua, alikuwa anaomba kiti, Madam Felicity Berere ni chairperson wa warehousing ya housing. Hapa mnajua Kayuyu ambaye alikuwa women rep pia, asante sana. Pale kuna Mheshimiwa Ntwegwaki, chairperson wa Kebis. Nafikiri nimefanya vyema. Pia waheshimiwa wetu, Deputy President alikuwa anaomba by now awe amechukua pesa, na wale wameongea wasimame, mwingie hapa mseme majina yenu, hawa ni watu wenu, mmeingia kuwasaidia, wanaelewa nyinyi. Oh, lakini nilisema bwana CEO msimame.